Tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya, huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Johana Ng'eno uongozi wa Kalenjin, mambo ya kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa amepata umaarufu, sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ng'eno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka kuuliza Murkomen anajua nini kuhusu nani alipiga simu ndio huyu driver aachiliwe. Anajua nini kwa nini watu wa KAA wakubwa walipigwa transfer? Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurua Dikirr, familia ya Johana Ng'eno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ng'eno. Nimemwambia mama na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ng'eno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ng'eno ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio?
Former Deputy President Rigathi Gachagua talked to the people of Emurua Dikirr and told them, "We want the investigations into the murder of Johana Ng'eno to be conducted by Scotland Yard and the FBI. We cannot believe the DCI Amin and we cannot trust Murkomen," he stated. And there are some people who came in the comment section, like Spencer commented and said, "Aki Gachagua, I support you." Then there is Edwin who said, "Kando na politics, I support this guy for this." Then there is Kevin wa Kuwait who commented and said, there is another one called Rotich who commented and said, "Talk about Kipsigis, not Kalenjin." Then Jackie said, "Kipsigis tuko one term." Then there is Makada who commented and said, "At one term, tunakupenda Rigathi."